Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana. Karibu katika wasaa mzuri wa kuweza kujifunza neno la Mungu ndani ya Chomoza Clouds TV. Hii ni nafasi nzuri ambayo inatusaidia sisi kuweza kukua kiroho na kuweza kumjua Mungu wetu kwa mapana. Lakini zaidi ya yote inatuongezea imani, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. So nakukaribisha sana, na aliye mbele yako si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House. Siku hii ya leo ningetamani tusome kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Mungu akasema, mwanga uwe, nao mwanga ukawa. Turudie ule mstari wa 3, inasema Mungu akasema, mwanga uwe, nao mwanga ukawa. Na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, sifa na shukrani zako Mungu wetu. Asante kwa nafasi hii nzuri ambayo umenipatia ya kuweza kusimama tena katika madhabahu hii na kuzungumza na watoto wako. Baba, nakuomba mruhusu Roho wako Mtakatifu apate kuniongoza ili niweze kuyasema yale yote ambayo umeyakusudia watoto wako kupata kusikia. Katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen and amen. Somo langu nimelipatia jina MUNGU MLETA MWANGAZA, ambapo assignment yangu haswa ni kuhakikisha kwamba nakukumbusha ukweli huu ya kwamba katika yale yote ambayo tunafanya katika hii dunia lazima tukumbuke ya kwamba ni Mungu pekee ndiye anayeleta mwangaza, ndiye anayeleta nuru. Mwandishi wa kitabu hiki anasema ya kwamba giza lilikuwa limetanda katika dunia, ya kwamba hakuna kilichokuwa kinaweza kuonekana, hapakuwa na nyakati, so huwezi kusema sio usiku wala mchana, kwa sababu wakati wote ulifanana na palikuwa hapaonekani chochote kwa sababu hapakuwa na nuru. Lakini pale Mungu aliposema na iwe mwanga, Biblia inasema mwanga ukawa, na iwe nuru, nuru ikawa. Ndivyo vivyo ambavyo natamani siku hii ya leo tumuombe Mungu na tuzungumze na Mungu mwenye huu uwezo wa kuleta nuru, apate kuleta nuru katika maisha yetu. Sijui unapitia nini. Inawezekana afya yako si njema vile ambavyo ilikuwa mwanzoni. Umepata ripoti mbaya kutoka kwa daktari ya kwamba una kansa, ya kwamba hutozaa tena, ya kwamba una high blood pressure, low blood pressure, sijui ni nini ambacho unapitia. Au labda umepata ripoti mbaya kutoka kwa benki ya kwamba wanakaribia kukufilisi kwa sababu umeshindwa kulipa deni lao kwa muda mrefu kwa kuwa biashara yako haijaenda vizuri. Ama unakaribia kufukuzwa kazi, au umekwisha kufukuzwa kazi, au umekosa kazi, ulienda kwenye interview umekosa kazi. Sijui ni jambo gani ambalo linakutesa ambalo unaweza kulifananisha na giza. Inawezekana napozungumza na wewe saa hii unaniambia, mchungaji, hii message ni ya kwangu kwa sababu kwenye ndoa yangu ninaona ni kana kwamba kumetanda giza. Sioni mahusiano yangu na mke wangu ama mume wangu yakiwa mazuri kabisa. Tupo tu tunasukuma siku, tupo tunalea watoto. Kwa namna moja ama nyingine sifurahia ya mahusiano. Biblia inasema hata hapo Mungu ana uwezo wa kubadilisha kitu. Let me tell you something. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Tunaye Mungu mwenye uweza. Tunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kutoa giza, si tu kipindi kile cha uumbaji, hata sasa kwenye maisha yako akatoa giza lolote ambalo unalipitia, akakubadilisha na akaweka nuru katika maisha yako. Ukweli ni kwamba yale yote unayoyaona ni magumu kwako, Bwana anaweza kuyabadilisha. Changamoto zote unazozipitia, shida zote unazozipitia, Bwana anaweza kuzibadilisha. Ni wewe kuamini siku hii ya leo, na tukamuomba kwa pamoja, hakika atabadilisha yale unayoyapitia. Sijui ni yapi, inawezekana sijayataja katika list ya vile ambavyo nimevitaja, lakini wewe unaujua ukweli. Nataka nikwambie kwamba tunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha giza na kuweka nuru. Just like that. Before you know, ukiamini, tukiomba kwa pamoja siku hii ya leo, utashangaa unapata ile kazi ambayo umeitafuta kwa muda mrefu. Before you know, unashangaa watu wanakupigia simu kwa ajili ya ile business ambayo umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu. Before you know, utashangaa unakutana na mtu ambaye baada ya miezi michache kutoka sasa, labda ni mmeo ama ni mkeo, kwa sababu tu ya kuliamini neno hili ya kwamba tunaye Mungu mleta mwangaza katika maisha yetu. Ukweli ni kwamba safari ya maisha ni ngumu sana. Mimi najua, wewe unajua. Safari ya maisha ni kama kitendawili, wakati mwingine hatujui majibu yake. Hatujui ni sawa na mtu ambaye anaendesha gari usiku, haoni mbali sana kupita ule umbali wa taa ambapo inamulika, lakini kwa imani anaendelea kwenda. Ndivyo ambavyo tunafanya katika maisha, ya kwamba tunaamka asubuhi, hatujui nini kitatokea mchana, au tunashinda siku nzima, hatujui nini kitatokea usiku. Inawezekana katika siku nzima pia ukawa umepitia changamoto nyingi sana, ukawa umepitia mambo mengi sana, ama wiki nzima unapitia tukio baada ya tukio, changamoto baada ya changamoto. Na inawezekana uko kwenye moment ambayo unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini sifikii kule ninapotaka kwenda? Kwa nini yanipate yote yanayonipata? Siku hii ya leo nakuomba ujue na nakutaka ujue ya kwamba tunaye Mungu mleta mwangaza, tena mwenye nguvu, mwenye uweza, anayeweza kubadilisha hatma ya maisha yako. Ni wewe kumwamini tu. Yale yote ambayo yanakushinda, yeye anaweza kuyatenda. Yale yote ambayo umeyapitia unasema kwa akili zangu siwezi, hayo ana uwezo wa kukusaidia. Ni wewe kumwamini. Anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yale yote ambayo unasema haya siyajui, anao uwezo kusaidia. Ni wewe kumuita tu siku hii ya leo. Ukweli ni kwamba haya maisha hatuwezi peke yetu. Nimeshasema, huwa nasemaga tena na tena, hatuwezi peke yetu. Hatuwezi kufanya biashara peke yetu. Hatuwezi kudetermine our future peke yetu. Inawezekana una ndoto nyingi nzuri, lakini you don't have the assurance, kwa sababu hii dunia ina mwenyewe. Uzuri ni kwamba ukimwamini huyu mwenye hii dunia, ana uwezo wa kuinyoosha njia yako, ana uwezo wa kukutua mizigo, ana uwezo wa kutoa sehemu A kwenda sehemu B. Soma Biblia yako, unakutana na watu wengi ambao walikuwa wa kawaida sana, lakini waliamini katika huyu Mungu ambaye anaweza kuleta nuru katika maisha. Mfano, Yusufu maisha yake ni kana kwamba alikuwa ametingwa na giza, pitia mambo mengi sana, lakini alizidi kuamini katika Mungu, alizidi kumtumaini Bwana katika maisha yake yote. As a result, baada ya miaka mingi ya mateso na tabu na kusingiziwa, maisha yake akapata mwangaza upya, akawa waziri mkuu katika nchi ya utumwa. Soma habari ya wana wa Israel. Wana wa Israel walipitia shida ya kuwa watumwa kwa takriban miaka 400. Walikaa utumwani kwa miaka 400, miaka ya mateso, miaka ya kunyanyasika, miaka ya kudharaulika. Lakini wakati wote huo bado walikuwa wakimlilia Mungu, bado walikuwa wakimuuliza Mungu, ni kwa kipindi gani basi tutatoka, ni kwa muda gani basi tutakaa hata tutoke katika hii shida. Biblia inasema kuna siku Mungu akashuka katika mlima Sinai na kusema, nimeshuka nipate kuwasaidia. Ile ndiyo siku ambayo Mungu alishuka na kuleta mwangaza katika maisha ya wana wa Israel. As a result, waliweza kufika katika nchi ya maziwa na asali na wakaondoka katika historia ile ya utumwa. Sasa sijui ni yapi unayapitia, lakini yote unayoyapitia Mungu anao uwezo wa kuyabadilisha na kuweka nuru kwenye yale yote ambayo unaona haya ni kana kwamba kuna giza. Inawezekana ni afya, inawezekana ni kukosa pesa. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Daudi ni mfano mwingine kwenye Biblia. Unaona kwamba maisha yake yalikuwa ni kana kwamba yana giza. Yeye alichukuliwa kama ni wa kuchunga tu.
Hawezi kufanya kitu kingine, hakujiunga na jeshi, hakujiunga chochote, alikuwa tu anachunga kondoo wa baba yake. Lakini Mungu aliweza kuweka nuru ndani ya maisha yake. Alipoweka ile nuru, aliposema na iwe nuru kwa Daudi, Samueli akampakaa mafuta. As a result, tunaona Mungu alimpitisha kwenye mchakato, lakini alikuja kuwa mfalme wa pili na mfalme maarufu sana katika taifa lile la Israeli. So leo hii nataka ujue ya kwamba tunaye Mungu mleta mwangaza, naye atakwenda kubadilisha na kutoa giza katika maisha yako na kukupatia nuru tena. Utashangaa watu wanakupigia simu, watu ambao uliwasahau kwa muda mrefu. Utashangaa kazi zinakuja, tenda zinakuja, opportunities zinakuja ambazo hukutegemea. Why? Kwa sababu huyu Mungu mleta mwangaza ambaye ameamua kusema na iwe nuru kwa kijana wangu huyu, na iwe nuru kwa msichana wangu huyu, na iwe nuru kwenye biashara ya mwanangu huyu. Utashangaa wateja wanakuja, wanapanga line kununua vitu vyako. Sio kwa sababu vitu vyako ni vizuri sana, hata wakati mwingine utashangaa, lakini watakuwa wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kuanzia sasa anakwenda kuibadilisha hatima yako na kuweka nuru katika maisha yako. Utashangaa tu mkeo anakupenda. Hakuwa na mazoea ya kupikia vizuri, hakuwa na mazoea ya kupigia simu, ama mmeo hakuwa na mazoea ya kuletea zawadi. Ghafla nuru imeangazwa katika familia yako, immediately mapenzi yameinuka katika familia. Mume anampenda mke, mke anampenda mume, ile giza linatoweshwa. So haya ndiyo maombi yangu siku hii ya leo, na ninatamani uamini katika hilo ya kwamba Bwana anakwenda kufanya kitu kipya, anakwenda kutoa giza ambalo shetani amelitupa katika familia yako, ambalo shetani amelitupa kwa watoto wako. Labda shida ni watoto hawaishi ama hawajakuwa vile ambavyo ungetamani. Wamekuwa wakikupa stress, wamekuwa hawapendi shule, hawapendi kazi, hawataki kujituma, wanagombana kila siku. Labda hilo ndilo giza. Nataka ujue ya kwamba tukiamini siku hii ya leo, Mungu anakwenda kuliondosha giza hilo na kuweka nuru. Utashangaa watoto wale wanapenda shule, wanapenda kazi, wanapendana, wanaishi vizuri na familia yako inakuwa nzuri. So hayo ndio maombi yangu, na hilo ndio shauku la Roho Mtakatifu, ya kwamba ujue siku hii ya leo ya kwamba tunaye Mungu mleta mwangaza, na huyo Mungu anakwenda kutransform maisha yako, anakwenda kubadilisha hatma ya maisha yako. Amen. Haya, tuombe. Baba Mtakatifu, ninasema asante sana kwa sababu ya muda huu mzuri ambao umetupatia. Ninakushukuru kwa sababu najua ulikuwa na makusudi ya sisi kuweza kujifunza tuliojifunza na kuweza kuzungumza haya kupitia Roho Mtakatifu. Ombi langu ni kwamba neno hili likakae ndani ya mioyo yetu na likajidhihirishe wazi wazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila mmoja ambaye ana experience giza katika maisha yake kwa namna moja ama nyingine, Baba, nenda kaliondoshe giza lile na uweke nuru mpya. Kama ni giza la afya mbovu, kama giza ni uchumi kuyumba, kama giza ni kukosa amani, wewe nenda kashughulike na vitu hivyo, ondosha hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natamka tangu sasa ikawe nuru, ikawe nuru katika familia ile, ikawe nuru kwenye maisha ya kijana yule anayepambana usiku na mchana kutafuta riziki, ikawe nuru kwa mfanyabiashara yule, mfanyakazi yule anayejituma kila inapoitwa leo, ikawe nuru kwa mwamini huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa giza katika maisha ya watoto wako tangu sasa. Nakataa giza, naamuru giza liyahame maisha ya watoto wako hao kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe nuru kwenye kila jambo wanaolifanya, hata katika kazi wanazoenda kuzifanya leo, ikawe nuru kwao, mwangaza ukawe kwao. Ule mwangaza uliosema wakati wa uumbaji, huo ukawe kwao pia. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba machache haya nikiamini. Amen and amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, ukapate kuwa na siku njema. Shalom.
Command your day.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.